Swali la tatu, kila binadamu hukabiliwa na mabadiliko katika maisha yake. Jadili kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kuna mabadiliko kwanza ya Yona. Kutoka yeye anatoka ujana anakuwa nini? Mzee, si ndio? Na tunaelezwa hata akiwa chuoni. Pia sheria kubadilika. Katika elimu huwezi kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Awali Yona alikuwa anawanyoosha kwa viboko, lakini sasa sheria ya elimu imebadilika, huwezi kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Kulingana na kitabu amesema hivyo. Kubadilika kwa mtazamo. Yona anabadilika mtazamo wake kwa Sara na kumuelewa kuwa alikuwa mgonjwa. Awali hakuwa anamuelewa kama alikuwa mgonjwa. Si alikuwa anamwambia mpikie, kwa nini hajapika? Pia kuna kubadilika kwa hisia. Yona analalamikia Sara kwa kutopika, lakini baadaye anamhurumia. Hizo ni hisia, analalamika baadaye anamhurumia. Yona anabadilisha hali yake ya zamani ya kuamua na kuamua kufuata mkondo mpya wa maisha. Yona anasawiriwa kama mtu mzuri mwanzoni, lakini baada ya kusutwa na kudharauliwa anageuka. Pia anabadilika na kujutia ulevi wake wa pombe, na anasema kuwa pombe ilimchezesha kama mwanaserere. Pia kuna mabadiliko kuhusiana na mila na desturi, kuhusiana na mtoto wa kike na wa kiume. Awali mtoto wa kike alikuwa hawezi kufanya nini? Kutekeleza mambo kama iwapo kuhusika na wazazi wake, lakini tunaona Neema sasa hivi, si ndio? Anahusika na mambo. Hata wakati walikuwa wanazungumza Beni, Luka na Yona, wanasema Neema sasa anaweza kuendesha nini? Gari. Katika kizazi cha leo mtoto wa kike anaweza kurithi na kushughulikia wazazi wao. Ndoa inakumbwa na mabadiliko. Mtu hujichagulia wakati wa kuoa, kuolewa au kuolewa, kinyume na hapo awali msichana alipolazimishwa. Sara alilazimishwa kuolewa, lakini sasa mtu anajichagulia. Ndio maana Azna anaambiwa afanye nini? Amletee mamake nini? Leso. Vile vile majukumu yanabadilika. Yona anaingia jikoni kumpikia nani? Sara. Lakini Sara kumbuka, akimweleza Dina, alikuwa anamueleza, anamwambia wanaume hata hawajui kilicho pale sehemu ya kupika, si ndio? Kwa hivyo kuna mabadiliko. Mbeleni wazee walifunzwa na dunia, lakini kizazi cha leo kinategemea vitabu tu ili kufahamu lolote. Pia hali ya uchumi inabadilika, wanaotegemea mifuko yao watakabiliana na kipindi kigumu. Pia kuna burudani, watoto wa kisasa hupenda kupelekwa out kama nani? Kwa mfano unapeana Lemi. Elimu ya sasa haina mafundisho kwa vijana kuhusu ndoa kama anavyodhamiria Sara. Mbeleni watoto walifunzwa na kuzishikilia mila na desturi, ila sasa wamezitupa mila na desturi zao kulingana na Beni alivyosema. Watoto walitumia lugha asilia, leo hawajui hata neno moja. Luka si anasema wake hawafahamu. Ni Beni, kwa sababu Luka wake hawawezi kutofautisha kondoo na nini na mbuzi. Zamani wasichana hawakuendelea na masomo, kwa mfano Sara, si ndio? Safari za kwenda, na sasa hivi wamesoma, si utapeana mfano wa Salome. Safari ya kwenda kijijini hazibugudhi kama zamani kwa vumbi, kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hivyo pale ulikuwa unapaswa kutoa hoja 20.